Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewapongeza wakazi wa Ngorongoro kwa uzalendo wa kutunza na kukarimu watalii, kuhifadhi pamoja na kufuga mifugo katika kukuza uchumi wa taifa. Akitoa pongezi kwa wakazi hao wakati wa ufunguzi wa barabara ya Waso-Sale yenye urefu wa kilomita 49 ambao umejengwa na mkandarasi kutoka kampuni ya China Wuyi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema ameziona changamoto ambazo wakazi hao wanazipitia.
Ndugu zangu, mimi unaona walichofanya, wameamua wamenipitisha kule angani kule. Hiyo maana yake kwangu ni adha kubwa ambayo mnapata, kwa sababu ni wangapi wanaweza kupita huko angani? Nimeongea na madereva wangu hapo, anasema mzee, usiongee sana, upunguze kuongea ili tuweze kurudi mapema Arusha. Maana yake yote hiyo ni adha kubwa ya usafiri mlionayo. Sasa Mheshimiwa Rais amenituma hapa, sio nije tu muone sura yangu. Sura yangu nyinyi ni wazuri kuliko mimi. Amenituma kuja kufanya kazi. Amenituma nije nikague shughuli zenu za maendeleo. Amenituma nije niwapongeze kwa uzalendo wenu wa kuhifadhi, wa kufuga mifugo yetu ambayo inatupa chakula, inatupa pia pesa kwa biashara, kwa ukarimu watalii. Hebu jipongezeni tena.
Katika hotuba yake hiyo, Dr. Mpango akatoa maelekezo ya kuanza ujenzi wa kipande cha Ngaresero Engaruka chenye kilomita 39.2.
Sasa najua ujenzi wa barabara ni gharama kubwa, gharama kubwa. Tunamshukuru Mungu tumekamilisha kipande hiki, na niwaahidi hiki kipande kilichobaki kwenda Mto wa Mbu tutakifanyia kazi, tutakimaliza. Lakini kwa kuanzia, Mhandisi Kasekenya huko hapa, hebu anza na zile kilomita 39 pale Ngaresero kwenda Engaruka, zile kilomita 24 za tabu sana pale nizione kwenye bajeti ya Wizara ya Ujenzi Jumatatu. Tunataka wananchi hawa wafanye biashara yao vizuri. Tunataka watalii waje waone uzuri wa nchi yetu hii.
Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya akaeleza mpango wa serikali ya awamu ya sita ya kuunganisha mikoa yote kwa lami ifikapo 2025.
Barabara hii ambayo umeshaifungua ina urefu wa kilomita 217. Na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, barabara hii kama tulivyosema kwenye taarifa ni barabara muhimu sana sana kwa wanamkoa wa Arusha, lakini kwa wananchi wa wilaya ya Ngorongoro, Loliondo na vijiji vyote ambavyo inapita. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awamu ya sita, nyinyi ambao mnamsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan mmejitanabaisha kwa vitendo kwamba mnaifungua Tanzania nchi nzima, na leo katika kijiji hiki cha Sale tendo hilo linadhihirika kwamba tumeshaanza kuifungua hii barabara kwa kiwango cha lami. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikiri mimi kama naibu waziri wa ujenzi ni mara yangu ya tatu kuja huku baada ya Royal Tour. Mheshimiwa Makamu wa Rais, barabara hii imekuwa ni muhimu sana na inahitajika sana na watalii kwa ajili ya kwenda mbuga za Serengeti.
Naye mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS Mhandisi Rogatus Mativila akaeleza namna mradi huo unatekelezwa.
Usanifu kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Mto wa Mbu Loliondo umegawanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni Waso hadi Sale ambayo hii leo utaifungua na kilomita 49, na sehemu ya pili ni Sale hadi Ngaresero yenyewe na kilomita 57.4. Sehemu ya tatu ni Ngaresero hadi Engaruka yenyewe ina kilomita 39.2, na sehemu ya nne ni Engaruka hadi Mto wa Mbu ambao wenyewe ina kilomita 60.9. Mgawanyo huu ulifanywa katika usanifu uliofanywa na kampuni iliyotajwa hiyo ya Kyongdong. Mheshimiwa Makamu wa Rais, utekelezaji wa ujenzi ulianza kwa sehemu ya kwanza ambayo leo utaifungua inayoitwa Waso hadi Sale yenye kilomita 49. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Sehemu hii imekamilika kwa 100% na ndio maana leo hii tunaomba uweze kutufungulia.
Barabara hii yenye jumla ya kilomita 217 itakapokamilika inajengwa kwa juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikilenga kukuza utalii, kilimo na ufugaji. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.